Mheshimiwa Rais akasema tunasikika, tunaambiwa sisi ni namba 2 kwa kuwa na mifugo mingi ndani ya bara letu la Afrika. Lakini kipato chetu sisi wafugaji, lakini hata ndani ya taifa hakiakisi huu wingi wa mifugo tulio nayo. Mama akasema na watuma nyinyi Wizara ya Mifugo, nendeni kwa wafugaji, waambieni zile changamoto zote zinazozuia sisi kunufaika na mifugo yetu tunakwenda kuzishughulikia kwa sasa. Na akaridhia, sio kwa mwaka mmoja, mama akaridhia kwa miaka 5, kwamba ndani ya miaka 5 tunataka tushughulike na uboreshaji wa sekta ya mifugo ndani ya taifa letu. Na uboreshaji wa awali kabisa, Mheshimiwa Rais akasema anatambua kila mfugaji huchanja mifugo yake peke yake peke yake, na yawezekana hatufikii mifugo yetu yote kutokana na gharama kubwa za chanjo. Mheshimiwa Rais akasema ameridhia na anatutuma tusimamie zoezi hili kwa miaka 5 mfululizo, tukianza mwaka 2020-25 hadi 2020-29. Sasa tuwe na chanjo ya kitaifa. Tukisema tunakwenda kuchanja, tunachanja mifugo yetu yote ndani ya taifa letu. Tulianza tarehe 16 na leo hii tuko hapa Ngorongoro. Hiyo ndiyo kazi iliyotuleta. Na hiyo pamoja na mengine ndiyo yaliyotuzuia sisi kunufaika kama wenzetu wale tunaosema wao ni namba 1 kwa mifugo ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuchanja mifugo yetu yote. Mama ametupa shilingi bilioni 216 sisi wafugaji wa nchi hii kwa miaka 5. Na kwa kuonyesha utayari wake na uzalendo wake, lakini upendo wake mkubwa, mama kwa mwaka huu ameshatukabidhi bilioni 65.2. Ndio maana tumeianza kazi hii. Tunakwenda kuchanja mifugo yetu yote, tunakwenda kutambua mifugo yetu ili tujue historia ya mifugo yetu. Kazaliwa wapi, amepata chanjo kwa muda gani, chanjo ngapi, chanjo zipi, mpaka ng'ombe zetu na mifugo mingine inapoingia sokoni. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini mama ameamua hili? Ameamua hili kwa sababu nimesema hatujanufaika sana na mifugo yetu. Nyinyi mlioko huku mkoa wa Arusha, mipakani huku mnafahamu, huwa tunatumia njia zile za panya kuingiza kwa majirani zetu, kwa sababu wenzetu tayari wanacho cheti kinachowaruhusu kupeleka mifugo iliyo hai na kupeleka mazao ya mifugo kwenye soko la dunia. Ndiyo maana sisi tunatorosha kupeleka huko. Mama amesema inatosha, anataka wafugaji wa Tanzania wanufaike sasa na mifugo yao. Kwa hiyo tunapohitimisha zoezi hili ambalo tumelianza, tunakwenda na sisi kupata cheti chetu kutoka Shirika la Afya ya Wanyama Duniani, tayari kwa kupeleka mifugo yetu hai kwenye soko la dunia na tayari kwa kupeleka mazao ya mifugo yetu kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, leo hii tangu ameingia madarakani miaka 4 iliyopita Mheshimiwa Rais wetu, tumefikisha kupeleka tani 14,000 tu za mazao ya mifugo yetu, sio mifugo hai. Lakini kuna soko ambalo liko tayari kwa mwaka mmoja kuchukua tani 54,000, ni mara tatu ya ambacho tumekifanya leo. Tupige makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake nini? Wafugaji tunakwenda kunufaika na mifugo yetu. Wafugaji tunakwenda kujua kwa nini tunafuga. Tunakwenda kupeleka sokoni yote hayo na taifa letu linufaike na sisi wafugaji tunufaike. Kwa hiyo moja, wafugaji wenzangu, ombi langu kwenu, ili tumshukuru rais wetu, na yeye anachokihitaji ni sisi kuleta mifugo yetu ili ipatiwe chanjo, na naiona iko mingi imeshafika hapa. Hongereni sana kwa Pokea chanjo hii na kuona zoezi hili ni letu na mmelielewa.